Usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda ni usafiri ambao umekuwa muhimu sana kutokana na kuwa na vijana wengi ambao wamejiajiri kupitia usafiri huu, lakini wengi wamekuwa wakiutumia katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan pale ambapo watu wamekuwa wamechelewa kwenye maeneo yao. Lakini kwa sasa usafiri huu unaelekea kuwa tishio kutokana na uwepo wa ajali ambazo zinasababisha majeruhi na vifo katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Idadi kubwa ya vijana kwa sasa wamejiajiri kupitia usafiri huo wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Lakini sifa yake nzuri ya kuongeza ajira inapotezwa na ukiukwaji wa sheria za barabarani unaofanywa na madereva wa vyombo hivyo na kusababisha vifo na majeruhi. Asilimia kubwa ya wengi wanaopata ajali hizi hupatiwa matibabu katika taasisi ya tiba na mifupa MOI, ambako nje ya takwimu za jumla zipo pia takwimu za kimatibabu.
Kwa mwaka tunapokea wagonjwa zaidi ya 7,000 ambao 60% ni ajali za barabarani. Kwa hiyo tukipokea wagonjwa 100, 36 kwa 100 watakuwa ni bodaboda. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, ni wagonjwa wengi sana ambao tunawapata. Kwa hiyo wale tunaowaona ni wagonjwa ambao wameumia vichwa sana, wameumia migongo, miguu imevunjika, mifupa imetoboa nyama. Kwa hiyo ndio wanaotufikia ambao wana maumivu makubwa sana. Kwa hiyo na kwa kweli kwa matokeo sio mazuri. Kwa hiyo kwa wagonjwa 100 tukiwapata wa bodaboda ambao wamepata ajali makubwa hivyo, wagonjwa 5 lazima watakufa.
Wahusika wakuu hapa ni madereva wenyewe wa bodaboda.
Mtu anapewa pikipiki leo, kesho anataka aingie barabarani. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa inayokabili sekta ya bodaboda.
Kwa asilimia kwanza ni mafunzo, hawana mafunzo.
Madereva wengi hususan wa magari wanaelekeza lawama kwa baadhi ya madereva bodaboda kuwa wakati mwingine wamekuwa chanzo cha ajali zinazohusisha magari kwa kutokufuata sheria za usalama barabarani.
Ukiwa una drive kidogo unahitaji utumie akili zaidi, kwa sababu bodaboda anaweza akawa anatokea upande wa kushoto au wa kulia. Kama ukuangalia upande zote hizo mbili, changamoto unayokutana nayo labda unaweza ukawa umemgonga yeye mwenyewe au umegonga gari nyingine ambayo ipo mbele yako.
Ramadhani Ng'anzi ndiye kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani, amesema tayari wameshaanza jitihada za kukabiliana na uvunjifu wa sheria unaofanywa na madereva wa vyombo hivyo ili kunusuru maisha ya watu.
Sasa hivi tumeandaa katika Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani kutengeneza walezi wa vituo vya bodaboda, kwamba kila kituo cha bodaboda tutapeleka askari wetu kwa ajili ya kuwapa elimu, lakini vile vile kuwapa mbinu mbalimbali za kujiepusha na ajali za barabarani na vile vile kuwapa elimu ya kufuata sheria za usalama barabarani. Na nichukue fursa hii kuwataka bodaboda wote wazingatie sheria za nchi yetu, sio tu kuvuka taa nyekundu, lakini vile vile na sheria nyingine. Tumeona bodaboda wanapakia abiria zaidi ya mmoja, bodaboda wanapakia watoto wadogo chini ya miaka 9, bodaboda wengine wanashiriki katika matukio ya kiuhalifu. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yanaikumba sekta hii.
Aidha, usafiri huo wa bodaboda umeacha familia nyingi kwenye majonzi baada ya kupoteza wapendwa wao, na haya yanatokana na ukiukwaji wa sheria za barabarani unaofanywa na madereva hao. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi wacha tuangalie takwimu zenyewe hizi za ripoti ya jeshi la polisi kwa mwaka 2022 2023. Pamoja na kwamba ajali za bodaboda kwa mwaka 2022 kuonekana kwamba zimepungua, kwa mwaka wenyewe wa 2022 kulikuwa na ajali 448, wakati mwaka jana 2023 zilikuwa ajali 435. Kwa hiyo utaona kwamba tofauti ya matukio haya ni 13 tu katika kipindi hicho cha mwaka mmoja. Lakini vile vile watu 332 walifariki kwa mwaka 2022 na kwa mwaka 2023 ni 376. Tofauti yake ikiwa inaonekana ni watu 44 tu katika kipindi hicho cha mwaka mmoja. Vile vile kwa watu waliojeruhiwa utaona kwa mwaka 2022 ilikuwa ni 332, wakati 2023 ni watu 381, tofauti yake ikiwa ni 49 ya watu waliojeruhiwa. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba ongezeko limeendelea kuwapo licha ya kwamba kuna upungufu wa ajali zenyewe.